Yes, mambo vipi? Leo katika pitapita zangu leo nimekutana na MuhaWaMjini. Leo naweza kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na mambo ya kuhusu mkoa wao wa Kigoma na vitu vingine vingi ambavyo nitaweza kumuuliza. Bana, mambo vipi? Bana, poa poa, mambo yanaendaje? Bana fresh, bana MuhaWaMjini, leo nimebahatika kukutana na wewe na maswali mawili matatu. Nasikia una majina mengi sana. Hebu nitajie jina lako. Naitwa Ndemeimana Tanasi Barikurije Rembo Dororo Hamenyimana Birarura Sunzuguye. Bana, hilo jina linamaanisha nini? Mbona jina ni refu sana fulila? Yani humu nachanganya dawa zote za asili, nachanganya vipaji, nachanganya masomo, nachanganya kila kitu, ndo hilo jina linatokea kama kawaida. Bana, kwa nini kwanza unajiita MuhaWaMjini? Bana, wewe na cheke mavyeni vyeni, afu chini nimekula buti la jeje. Yani hapa mpaka Diamond ananifahamu mimi ni nani. Yaani mji wote wa Dar es Salaam, ukitua sasa pale Kigoma, Mwanga nzima inanijua, zunguka Bangwe kote wananifahamu mimi ni nani. Zunguka Kilimahewa, twende Gungu, Buzebazeba, twende Ujiji, wananifahamu mpaka Makasuru, Makibondo, yote wananijua mimi ni nani. Yes, bana, nasikia nyie ni noma sana kuna masuala mazima ya ushirikina na vitu kama hivyo, na pia najua wewe ni shabiki wa mziki. Vipi kuhusiana na hawa wasanii wakubwa ambao wana asili ya Kigoma, vipi wanaisaidia nini Kigoma kwa vitu ambavyo unahisi wameshawahi kuisaidia Kigoma na vinaonekana? Bana, mimi kiukweli mimi ni shabiki mkubwa sana wa mziki kwanza, tukianzia hapo, lakini nilikuwa natamani sana kuona kwamba hawa wasanii wetu wakubwa wanaifanyia Kigoma jambo. Yaani kama Kigoma kuna vipaji vingi sana, hata mimi mwenyewe ni msanii nishaimba sana, lakini nakuwa nakosa tu ile support. Lakini ukiangalia Kiba ni kaka yangu, Diamond ni kaka yangu, Linex kabisa tunakaaga naye meza moja, yani ndio usiseme kina Ommy Dimpoz wote tunakuaga tunakaa sehemu moja, yani tuna hivyo yani yes. Vipi na kuhusiana masuala mazima ya ndulele na vitu vingine kama hivi, yani mambo ya uchawi na nini, nasikia uko Kigoma ndio asili ya kwao kabisa. Unaweza ukatuambiaje kuhusiana na swala hilo? Bana, yani kwa kule bana, siku hizi hayo mambo yamepungua, watu wasiogope kabisa. Na kama Waha wote walioko mjini kama mimi Waha wa mjini, twendeni tukawekeze Kigoma sasa hivi. Yani Kigoma ni mambo ni moto, yani mambo yameiva, yani hivi yani. Bana, nasikia kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana na wadada, lakini nasikia ulitoswa na Wema Sepetu na vitu vingine kama hivyo. Bana, hamna bana, yani kwanza yani mimi niko na nyota ya hatari yani hao kina Wema, kina Irene Uwoya, kina Ruru wote mimi nishafyeka. Yani ni mwendo wa kufikia mbali. Wewe unamjua wewe Ndemeimana Tanasi Barikurije Rembo Dororo Hamenyimana Birarura Bichuro, au unanisikia tu kwenye taarifa ya habari kama wanavyonisikia watu wengine? Hebu cheza hapo. Mimi yani hapo Wasafi na Timba, kina Raiza na Timba, sijui ukiongelea sijui kina Ommy Dimpoz na Timba, Kings Music na Timba, yani mimi kila sehemu, yani mwendo wa bamba tu bamba, yani ona nijua nisikia sema bana, mambo yameiva. Na sema kikubwa ambacho nawapelekea wa wenzangu, yani watu wote wenye asili ya Kigoma wenye uwezo wa maarufu, bana, wekezeni bana Kigoma pale tu, watoto wanataka studio wao wanaimba, si wenyewe pale nini, tuweke kama ka THT ketu, kina Diamond, acheni miguu pale, msio mnafanya hivyo bana Bana, mimi nimeomba hilo, niwaombe hilo, na we mtangazaji nifikishie hilo bana. Poa poa bana, MuhaWaMjini, na najua una vitu vingi sana vya kuongea, lakini nafikiri tutakutafuta wakati mwingine ili tuweze kuongea kuhusiana na Baba Levo na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea kuhusiana na Baba Levo. Kweli ni chawa na watu wa Kigoma nyie wengi ni machawa au vipi? Lakini hilo swali utatujibu wakati mwingine. Endelea kukaa hapo hapo karibu na Thejinnaz. Hii hapa ni segment, tupo na MuhaWaMjini. MuhaWaMjini atakuwa anatuletea vitu vingi sana vinavyoendelea ambavyo vitakuwa vinawapa nguvu sana watu wa Kigoma na vitu vingine kama hivi. Yes, bana, chao sana. Mimi ni Mr. Ndemi hapo, Thejinnaz mwenyewe hapo. Bana, chao.